Tusimame tusome Ufunuo sura 5 aya ya kwanza mpaka ya 14. Tunataka tukimaliza neno la Mungu tu na mnaenda mko mnalibiola polepole. Haleluya. Najua sisi hatufungwi na liturujia ya kusema tuanze hivi tumalize hivi. Cha muhimu ni kufanya yenye inajenga mioyo na imani yetu. Yenye tunakatazwa tu ni kufanya yenye haijenge imani yetu. Haleluya. Tumependezwa hivi ndivyo tumalize ibada, kila mtu aende na ikuwa na piola lile neno, hapana vya kuingiza maneno mengine. Nitasoma ile sura yote, iko mfupi, kuko maneno ya baraka pale. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu. Je, mlishakuwa ubaoni? Haya, Ufunuo sura 5 aya ya kwanza mpaka ya 14. Ufunuo sura 5 aya ya kwanza mpaka aya ya 14. Tunasoma katika jina la Yesu bote, twende moja, mbili, tatu. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu kabisa wala kuzi tano. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizo katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na mara elfu, Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na livisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wane wakasema amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Ulishangilie, ni neno la Mungu. Natamani nisikie vigelegele zaidi ya vile kwa mwana kondoo aliyechinjwa akafufuka anastahili. Chapa vigelegele kwa Yesu aliyefufuka. Hayuko tena kaburini, yuko hai. Nasema yuko hai. Oh, yuko hai. Haleluya. Amen. Keti. Jana tulijifunza juu ya kujua uweza wa Pasaka, uweza wa kufufuka kwa Yesu. Sababu tuko tunajifunza juu ya uweza wa Pasaka. Haleluya. Na leo nitajifunza pamoja na ninyi juu ya matokeo ya uwezo wa Pasaka. Lakini kabla nifundishe juu ya matokeo ya uwezo wa Pasaka, nitasi projection turudie kwa ile nukta ya tunatakiwa kujua uweza ulio katika ufufuo wa Kristo Yesu. Sababu hiyo ndiyo nilifunza jana, lazima nirudilie kwa machache ili kwamba inipeleke kufunza matokeo ya ufufuo wa Pasaka. Tunatakiwa sisi kanisa kuelewa uwezo ulio katika ufufuo wa Yesu. Ni Waefeso sura 1 aya 17 mpaka 23. Uwezo wa Pasaka ni ufufuo wa Yesu Kristo. Kama Pasaka inaweza kusemewa ni Pasaka, ni kwa sababu Kristo Yesu alikufa na kafufuka. Yaani nguvu za Pasaka, mamlaka ya Pasaka, uwezo ya Pasaka inategemea katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kitu ambacho kinabeba uwezo wote, ingredient ya Pasaka ni ufufuo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo asingefufuka kama hatuseme Pasaka na kama hatuisherekee leo. Kama leo mnaona tuna bouleverse mipango yote, kwa sababu siku ya leo ndiyo sikukuu yetu ya Pasaka, ndiyo sikukuu ya wokovu wetu. Kama vile Mungu aliambiaga Israeli kwamba ile siku ya Pasaka inageuka le premier janvier ya mwaka yao, vivyo hivyo sisi tunaabudu leo tarehe hii na siku hii ya Ijumaa au Jumapili, kwa sababu ni siku Bwana wetu alifufuka. Ilibadilisha kalenda yote ya maisha yetu. Na mtu akituambia kwa nini mnaabudu dimanche? Oh, dimanche ni siku ya miungu. Muulize na lundi nayo ni siku ya nani? Muulize na mardi nayo ni siku ya nani? Sisi kama tunasherekea leo, maana Pasaka ndiyo inaanzisha kalenda mpya ya Ukristo wetu, kalenda mpya ya imani yetu. Haleluya! Kama leo tunasherekea Pasaka ni kwa sababu Kristo alifufuka. Uwezo wa Mungu umejidhihirisha katika kufufuka kwa Kristo kutoka wafu. Niseme nini pale? Hii ni uwezo inayopita akili zetu zote, inapita ufahamu wote ambao unaweza kupatikana. Niseme nini? Tufahamishe kuwa uwezo huu haufahamiki kwa akili za kawaida, Hautambuliki na fahamu zetu za kawaida, bali inatakiwa cha kwanza Mungu mwenyewe alete roho ya hekima ndani yetu na atupe ufunuo na macho ya mioyo yetu yapate kutiwa nuru. Haleluya! Ni Waefeso 1:17 mpaka 18 ndiyo inazungumza hiyo. Revision yangu inaendelea. Hapo ndipo tunaweza kujua kulingana na aya ya 19 ya Waefeso. Hapo ndipo tunaweza kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio na utendaji wake ndani yetu. En d'autres termes, kama tunapata roho ya hekima, kama tunapata ufunuo na mioyo yetu inatiwa nuru, ni pale tunagundua urefu, upana, profondeur, longueur, largeur, hauteur ya uweza uliomtoa Yesu kaburini. Haikukuwa mwende kusudi Yesu atoke kaburini. Kuna uweza yenye ilimtosha ndani, na ile uweza ilimtosha ndani ndiyo inayotenda kazi ndani yao waaminio. Ndiyo maana niliwaambia jana samedi, hata babebe jina yetu kuzimu, haifanikiwi kuzimu, kwa sababu inakutana matrasa ya miguu ya Yesu huko. Maana huko nako tunaweza zaidi ya weza ya kuzimu, tunaweza zaidi ya weza ya dunia. Akatangaza Bwana wetu alipofufuka akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na ya dunia. Wenye kumwamini wanatembea katika mamlaka ile. Haturogeki, hatuchawikwi, hatufi, hatuui na magonjwa, hatuangamizwi, hatupatikani katika madhabahu yao, sababu sisi tunauweza ule ule uliomfufua Yesu, na njoo uweze tunatembeaga naye. Uweza ile iwasindikize katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ayaya, ninaalika uwezo ile katika jamaa lako, katika ndoa yako, katika maisha yako, katika imani yako. Ule uwezo ilimfufua Yesu, mutembee nayo leo katika jina la ya. Ule uweza aliyotumia Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa kufufua Kristo ndiyo anayotupa sisi tunayomwamini. Tufahamishe kuwa imani katika Kristo Yesu inatuunganisha na uwezo ule.
Amen.
Niko haraka, lakini wenye wanasoma wanasikia kama tuko pamoja tuna usome. Niambie wale wenye hatukuwa nao jana nini? Haiwezekani uweza wa mauti, hapana, haingewezekana uweza wa mauti umshike Kristo, sababu roho yake haikuachiwa kuzimu iimeze na iishike. Biblia inakataa. Nikiruka haraka pale au ninakosea, nisomee Matendo ya Mitume sura 2 aya 24 na aya 31. Mnatakiwa kujua ule uweza. Mtu hayanielewa. Papa Sadiki, kwa nini mimi nasema mnatakiwa kujua? Sababu Biblia inasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kama hatujui kweli ya ufufuo, ufufuo haiwezi reagire mu maisha yetu. Tunatakiwa tuelewe realite ya ufufuo, verite ya ufufuo, ukweli ya ufufuo, nguvu za ufufuo, uwezo ya ufufuo, mamlaka ya ufufuo. Tukiijua ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kujua ile uwezo itareagire sasa ndani ya maisha yetu.
Amen.
Biblia ina deklare, niko sawa vile hauko haraka leo. Sura 2 aya 24.
Tunaisoma katika jina la Yesu Bwana,
Haya,
ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti.
wende pole pole. Ambaye Mungu alimfufua 8 inasema mwanaume gani atakayejiokoa na mkono wa mauti, atakayeiponya nafsi yake isione kuzimu? Me yupo mwenye Mungu aliachilia toute sa puissance. Mtu hayanielewa. Kuko mwingine naye ni mwanaume, lakini yeye salishuka kuzimu, Baba alikonsantre ingredients zote za uweza wake, zikamsindikiza kaburini, zikaaneantir, zikaregeza uchumi, zikanyamazisha mauti. Salifika kuzimu, kuzimu nayo ikaheshimu amri, kuzimu nayo ikasalimu amri, uweza na nguvu zake zikaisha. Ndiyo maana waaminio Yesu, mauti haiko kitu kwetu, hatuna woga wa mauti. Nasema hatuna woga wa mauti. Ayaya, nasema hatuna woga, sababu aliye ndani yetu alishamaliza woga wa mauti ndani yetu, alishamaliza nguvu za mauti. Hata wachape tutakufa leo. Waebrania 10:25, mwenye haki wa Mungu ataishi. Achapa makofi na vigelegele, sema ndio. 31.
31 ya Matendo ya Mitume sura 2 tu tunaisoma katika jina la Yesu Bwana.
Haleluya.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Heyo. Haukuona uharibifu.
Amina.
Unaweza keti. Yeye Daudi alitangulia kuona na kuimba katika nyimbo zake, akafunuliwa na kaimba akasema, wala hata ajaposhuka kuzimu, lakini Mungu hataacha roho yake ibakie kuzimuni. Kiroho ni kusema nini? Njia zenye wengine wanapita tutazipita. Kama wanagonjwaka tutagonjwa, kama wanashambuliwaka tutashambuliwa, lakini sisi tutapopita katika yale mapito hayana uwezo juu yetu. Hayana uwezo. Hata Yesu Kristo Baba. Hata tugonjwe wenye wanagonjwaka hayana uwezo juu yetu, maana sisi hatuko washindi, lakini tuko zaidi ya washindi. Yupo aliyeshinda kifo na kaburi na mauti na kuzimu, anaishi. Ndiyo maana katika ulimwengu wa roho wanatunyang'anya watoto na wanawabeba, me hawana uwezo ya kuwaua. Oro pengine wakiwanyang'anya mtoto, ina maana ataavorte, ina maana atazaa morne, me sisi watamubeba na hatutajua kama walishamubeba, me wao wenyewe na watamrudisha tena katika mikono yetu. Maana kuko yule aliyeshinda zamani anatuandalia ushindi na vita haijakuwa. Ayayayayaya, anatuandalia ushindi na vita haijakuja. Simama, shangilia msalaba wa Yesu, chapia msalaba wa Yesu. Oh, naupenda, naupenda msalaba. Haleluya. Yo. Mimi naacha hiyo. Ninaenda kusoma ya leo. Hiyo ni mkaguo ya jana. Leo tunatakiwa tujifunze juu ya matokeo ya uweza wa ufufuo wa Yesu. Ambia aliye pembeni, haiko uwezo ya hadithi, haiko uwezo ya kusema sema, haiko uwezo ya kueleza eleza, lakini ni uwezo inaonekana na macho, iko katika matendo, iko katika maisha. Haviko vya hadithi. Hata Mwira asingekuwa na uwezo ya ufufuo kama sihubiri injili leo. Wanaotuzika kila leo ni wengi, lakini tunaishi.
Vilivyo. Haleluya! Ni sababu Yesu alikufa. Tunaoa, tunaolewa, tunazaa, tunakula, tunakunywa, tunaishi. Presha hazituue, diabete hazituue, maaksida haitumalize. Sona tunatoka kwa sababu tuko matunda ya msalaba. Oh, haleluya! Yesu. Yeah. Acha niwaambie, ufufuo wa Yesu Kristo una nguvu, una uwezo wa kipekee sana kuliko nguvu zote na uwezo wote unaojulikana duniani. Bale tulikuwa nao jana, niliwaambia kuna vitu viwili tu vyenye tunapaswa kuapreciate zaidi ya vitu vyote. Vitu viwili ndio inaweza kututisha, tunasema maraba hapa kuna uwezo. Kitu cha kwanza, uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Yeah. Sasa tunaangalia milima, tunaangalia mabonde, tunaangalia bahari, mito, wanyama, mwanadamu. Lazima tuiname tuseme yupo mwenye uweza aliyefanya haya yote. Cha pili ambacho tuimpressione ni ufufuo wa Yesu Kristo. Ni nguvu zilitosha Yesu mkaburi. Mbele ya zile nguvu tutatosha kofia, mbele ya zile nguvu tutainama, mbele ya zile nguvu tutashuka. Me hata iwe uwezo ya kichawi haipimi, hata iwe uwezo ya kishirikina haipimi, uwezo ya wenye dunia haipimi, uwezo ya wenye mamlaka haipimi, uwezo ya wenye mali haipimi. Me ukishakuwa uwezo yelitoshaka Yesu mkaburi, ayayayaya, mbele ya ile uwezo tutainama na tutaamini, na baadaye itatusindikiza. Haleluya! Uwezo huo ulikuwa ushindi juu ya mambo matatu. Haleluya! Cha kwanza, ulileta ushindi juu ya nguvu za mauti na kuzimu. Hamjambo? Hata Yesu alielewa kwamba kuzimu kuna nguvu, na alielewa adui wa mwisho wa kanisa ni kuzimu. Mpaka ye mwenyewe sasa alijua kwenye kanisa itazaliwa, akawaambia nguvu ya mwisho tu inaweza kubulverse kanisa, Sheol ni kuzimu. Me akaambia wanafunzi wake, hata misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Ambia aliye pembeni, wewe ndio kanisa. Mtingize asisinzie leo. Mwambie wewe ndio kanisa. Mwambie hakuna cha kukushinda. Mauti na kuzimu haitatushinda. Yesu alishavikondane, akaigongomea msalabani, akaiondoa isiweko tena. Kifaransa inasema kaidepie, akaiacha buchi. Oh, haleluya! Nampenda Yesu. Cha pili, ilileta ushindi juu ya nchi. Haleluya! Piga mguu chini, ambia tu nchi, wewe nimekutawala leo. Mwambie nakutawala leo. Kama tutamlima aitike, kama tutamfanyia shughuli aitike, kama kweli tutamtendea aitike. Ndio maana saa Yesu kabla hajakufa hata nchi ikasalimu amri, kukawa giza kubwa. Nchi ikasema mimi nasalimu hivi. Vivyo hivyo alipofufuka nchi ikatetemeka. Ikatetemeka, ikasema yupo mwenye inaomba nitapike leo, sitakubakiana wewe uliyeniumba, aliyekumeza kutapike leo kwa uwezo wa Golgotha, aliyemeza ndoa yako, kazi zetu za mikono haitapike, kwa imani haitapike. Haleluya! Oh, haleluya!
Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Niko ninaruka mitume kwa sababu tukisema nyuma ya mafundisho tutafanya silabisi. Mimi pale elektroniki ukitaka unaweza ipata sasa hivi nyuma ya ibada. Kama uko na flash yako utapata haya mafundisho yote. Mimi mwenzenu sio mvivu, yote iko mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, uwezo ya ufufuo ilileta ushindi juu ya nguvu za uadui wote ambao unaweza patikana. Tufahamishe kuwa maadui nao walijua kuwa hakika amefufuka. Na hii ndio ilikuwa uga wao, asifufuke. Ndiyo maana kwa Mathayo 27 aya 60 na ngapi hiyo? 64. Mimi naandika 64 tu, unaweza fika 67. Biblia inasema wakamwendea Pilato wakamwambia, yule mjanja alisema nyuma ya siku tatu atafufuka. Sasa mnaniogopea nini na mlishaniua? Mbona mlishaua Yesu, mimi mngali mnamuogopa? Oh, Yesu wetu hata maiti yake ilitisha. Mbona mtu hafuati hapa? Hata alishakufa ameangalia anafanya nini? Angalia anaogopesha. Yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka. Utupe maaskari tumlinde asifufuke. Nani atazuia mto? Ruzizi itakubeba, ndio walituimbia. Kauai itakubeba. Ambia aliye pembeni tulia. Kairos ya Mungu inakuja juu yako. Kaa kimya. Hadi yakuya tu mwenye kutaka hayataka. Yupo mwenye akisimama hakuna wa kuzuia. Maaskari wakalinda kaburi, wakaweka jiwe kubwa. Ambia aliye pembeni, walilivingirisha, yupo mwenye ataliondoa. Walilivingirisha, yupo mwenye ataliondoa. Mimi nasema walilivingirisha, yupo mwenye ataliondoa. Acha tu dhambi. Nasema acha tu dhambi. Nasema acha tu dhambi. Acha tu mabaya. Yupo malaika wa Bwana atashuka, ataondoa jiwe. Watakuwa wako wanaona. Wakawa kama wafu. Katika mamlaka aliyonipa Baba na uwezo alionipa na mafuta iliyo juu yangu, ninatangazia mwenye imani hapa leo, malaika wa Bwana ashuke aondoe jiwe mbele ya macho ya aondoe jiwe kwako mtazamaji na msikilizaji, aondoe jiwe. Uwezo ya ufufuo, uwezo ya ufufuo, uwezo ya ufufuo. Ninasema uwezo ya ufufuo ikaagiza mbingu zikafunguka, malaika akashuka juu ya maadui, hakuwaua sababu alitaka nao watangaze, bashindwe kuamini Mungu wetu, lakini lazima waone matendo yake kwa njia yako wewe. Mungu anataka korije masharata kwa njia yako. Acha mabaya, acha tu dhambi, maana kwa njia yako Mungu anataka onyesha dunia ya kwamba iko na uweza, ya kwamba iko na nguvu, ya kwamba iko na mamlaka. Wakawa kama wafu, wakawa kama wafu. Maana yake wanaona na wanasikia, lakini hawatasema na hawatatenda. Baba Mungu awafanye vile leo katika jina la Yesu. Maadui wa madhabahu ya Nayoti, maadui wa jamaa lako, maadui wa utumishi wako, wawe kama wafu kwa uwezo ya Pasaka. Waone na wasikie, hapana reaction juu yako, basi reagire tena. Tembea na damu ya Yesu, tembea na alama ya Pasaka, tembea na nguvu za Pasaka, tembea na neema ya Pasaka, tembea katika uwezo ya Pasaka.
Ambie badilika. Mungu yuko anataka benye atatumikisha, badilika. Mungu yuko anataka benye ataonyesha kwa mifano yake, badilika. Nana watu ya dunia leo wana exagere, balozi wana exagere, banachezea madhabahu, banachezea kwaya, banachezea jamaa zenu. Lazima msimame imara ili wawe kama wafu, baone me basiseme, baone me basiguse, pale pale me baliloga basikufe na hauyafunguliwa. Lazima wafunge na waone gisi utafunguliwa. Lazima watandike na waone gisi uwezo itakutoa. Na neno na tumbo lako leo, na neno na viuno vyako, na neno na kichwa chako, na neno na roho yako, na neno na nafsi yako, na neno na mwili yako. Pokea uwezo ya Pasaka, pokea uwezo ya Pasaka, pokea uwezo wa Pasaka, pokea neema ya Golgotha. Uwezo gani ya kupingana na Yesu? Uwezo gani? Uwezo gani? Ya wapi? Ya kuzimu? Mbona alishuka na kuzimu? Ya baharini? Mbona aligeuza bahari kuwa barabara? Ya wapi basi? Ya porini? Mbona yeye ni simba wa kabila la Yuda? Ya wapi? Ya wapi? Tufahamishe kuwa ufufuo wa Yesu Kristo umeleta matokeo mengi sana kwake mwenyewe kwanza na kwa ulimwengu wote mzima na kadhalika. Kati ya hayo matokeo mimi nitataja kwa wawili tu, nitaje matokeo machache, nitataja mawili tu kwa Yesu Kristo, nitaje na mangapi? Mane kwetu sisi, na baadaye niwaombee Mungu. Matokeo ya kwanza kwa Yesu Kristo, Ufunuo sura 5 aya ya kwanza. Akafunuliwa Yohana kitabu cha hukumu, kitabu ambacho kiliweka kama wanasema hukumu mwalimu heri, ina maana mule muko hukumu ya wenye dhambi na muko baraka. Kwetu sisi hukumu yetu ni kuvikwa taji, na hukumu ya mataifa ni kwenda jehanamu, me hukumu ya kanisa ni kuvikwa taji. Yohana akaona kile kitabu kinaletwa. Oro Yohana alijua mwa hii kitabu mna hukumu ya wenye dhambi, mena njoo wenye muko yetu sisi, me hakuna mwenye alikifungua. Na susia Yohana akajiuliza, donke mi sioni tena taji, mi sioni baraka. Wakaja malaika, hakuna aliyekifungua. Wakaja viumbe vyote, hakuna aliyekifungua. Na wa chini ya jua hakuna aliyekifungua. Bakatoka viumbe wenye wanakuwa chini ya bahari. Kumbe wana viumbe wengine hawajaonekana na macho yetu, wako chini ya bahari, wako gengeni, wale nao hawakuweza. Biblia inasema Yohana akalia. Mimi Mwira nisipoitwa mbinguni lazima ndalia. Nimeacha uzinifu juu ya mbingu, nimeacha uchoyo juu ya mbingu, nimeacha ulozi ulevi juu ya mbingu. Benye hawawezi kunisema wananisemaga juu ya mbingu, benye hawawezi nizarau nao wananizarau. Tunawatendea mema, kesho wanatudesevoir. Me hata vile hatukati tamaa, na sisi tunaweza lia Pastor Kasa. Yohana akalia, ni malaika akamwambia Yohana, usilie, yupo simba wa kabila la Yuda, mwana wa Daudi aliyechinjwa akafa na akafufuka. Yohana akasikia roho, Yohana akasikia roho, oh, Yohana akasikia roho inashuka, kisha kwa macho akaona mwanaume anachomoka, iko na macho saba, iko na pembe saba, wa ajabu na wa pekee. Akarukia kitabu, akaona na kifungua, paje ya kwanza, paje ya pili, paje ya tatu, kitabu kikafunguliwa, mihuri ikavunjwa, saa ilivunjwa, malaika wote wakainama, wakasema unastahili Ustahimili. Mnaweza kuita nini? Ikampa merit. Ikampa medaille ya merit. Hakuna kiumbe cha kusimama mbele yetu. Sisi ni watu Kristo.
Amen.
Mkristo haiko mtu, ni mtu Kristo. Na Kristo alishasema ndakaa ndani yenu. Yesu hawezi julikana kama Mwira hasimami ahubiri namna hii, kama wewe hauimbi namna hii, kama hauombe namna hii, kazi ya msalaba itakuwa bure. Menjo uwezo ya msalaba ionyeshe ustahimilivu wa Yesu. Inaomba ajipatie batu sawe, ajipatie mtu sami, ajipatie wenye kwake, atajidhihirisha, ikampa ustahimilivu. Kwanza kaburi ikasalimu amri, mauti ikasalimu amri. Siku ya kupaa mbinguni, pesantere. Mwalimu wa jiografia kwa hapa. Pesantere. Mie Mwira, mnaona mimi naweza ruka kadogo. Mimi naweza ongeza. Mezosi mimi naweza panda. Mesiwezi tamka tena pale pesantere inasema ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mbele ya macho yao wote wakaona miguu inanyanyuka, wakaona inanyanyuka, wakaona inanyanyuka, wakaona inanyanyuka, wakaona inanyanyuka, mawingu ikafunguka, nayo ikasalimu amri, ikampokea. Maana anastahili ustahimilivu wake. Niliona mambo saba yenye ile ustahimilivu ilimzalia. Ufunuo sura 5 aya 11 mpaka 13. Si tulisoma na nini? Ikamupa uweza. Ni wote mseme uweza. Ikamupa utajiri. Ikampa hekima. Ikamupa nguvu. Ikamupa heshima. Ikampa utukufu. Ikampa baraka. Na yale mambo saba tukiamini Yesu na uweza ule uliomfufua, ile ndio yanaturidhisha. Ile ndio. Mimi narudilia. Hamjambo. Kila aliye na imani hapa tena anaipokea kwa imani. Uwezo ya ufufuo ikampa Yesu cha kwanza, uweza. Watu hawasemi. Ikampa uweza. Ikampa utajiri. Kuko maiko anaipokea hata simwangalie. Ikampa uweza. Ikampa utajiri. Ikampa hekima. Ikampa nguvu. Ikampa heshima. Ikampa utukufu. Ikampa baraka. Iwe yako katika yule aliyekufa na kufufuka. Hiyo ndio anayotukabidhi. Haleluya. Matokeo ya ufufuo wa Yesu. Gasari aliniambia leo nimalize mbio, mwende mko mnasisimuka. Si ndio aliniambia? Mwende mko mna. Haleluya. Hakuna vile walikuwa umjedi.
Ndio.
Vile ndio siku tulikuwa kama kanisa za Kipentekoste. Tulikuwa tunalaga Wakristo tunawaacha wako wanakula mavumbi mkanisa. Na tunajinyamazia sabi na poa nafanya nini? Wanajikunguta yeye pekee. Anaenda nyumbani. Juu wenye wanashinda pembeni ya nganda. Nao miziki ya nganda ndio wanatoka nayo pale. Hakuna wewe wanashinda msoko hapa. Mama kadogo tunatoka nini msoko nzenene. Masikio yake iko zii. Sasa vile ile grupe tu iko na ndio narudia zii. Na ulikuwa pembeni ya nganda kamati ya chini, unarudia tu masikio kwa nasikia tu kamati ya chini, kamati ya chini. Na inaomba tukitoka kanisani ni harufu, ni kupyola ya ujazo, ya neno, ya ufunuo, ya nyimbo, ya utukufu, ya lugha, ya kutabiri. Tulikuwa tunatoka muibada na huko barabara uko nasema kwa lugha. Na watu wanakutambuka wanasema hapa ameruka maziku. Sababu unatoka pembeni ya Mungu. Sawa sawa, wanatoka munganda, wanatoka na nzenene. Leo mtaondoka na uwezo Ya 5. Matokeo kwetu. Ufunuo sura 5 aya yake ya 9 b yake mpaka aya ya 10. Cha kwanza, anatununua tena na kutufanya mali ya Mungu tena kwa damu yake. Hatupatikani tena katika madhabahu zao. Tulizaliwa na jamaa za kurendera, walishatununua kutoka mazile jamaa. Ndoa utapata, usiogope. Tulizaliwa mjamaa za benye bako na luhungu, epilepsy. Damu ya Yesu ufufuo ikatununua, ikatufufua, ikaturashete. Mjamaa za mavayu walishatununua sisi wakatutosha mule. Jamaa za maskini bengine njo watajirike, inaomba basome grade, basome licence, baende ku master, baende simseme, baende ku doctorat. Lakini sisi haya ya hamkumbuki ninyi wenyewe, alishatununua. Haleluya! Akawa maskini ili sisi tugeuke matajiri. Hatuna oga, hatuna shaka, tutawatumikisha na wako na madiploma. Mimi siseme wenye wako na diploma juu na mimi niko nayo. Mengine wenye hamkusomaga hatutawaintimidate shule tulisoma. Nyinyi mtasomea kushule ya mbinguni. Haleluya! Ampla za mbinguni zipo, msiogope. Haleluya! Matokeo ya kwanza akatununua, akaturashete. Ajajajaja, nilishangaa. Mnajua kitu kilichonishangaza ni gani? Ndawaambia nasi, yule mwana kondoo wa Mungu, ule mwana kondoo wa Misri alikomboa taifa moja, si ndio? Mnipe moyo ninyi mwenye sina nayo. Alikomboa taifa moja, Israeli tu. Sisi wengine tulikuwa hatuna Mungu, hatuna agano, hatuna tumaini. Hamkumbuki tena. Hatuna. Tulikuwa tumefarakana na wale wenye wako na ile agano. Na alipochomoka simba wa kabila la Yuda, kifo chake kikaleta matokeo ya pili kwetu. Yeye akanunua watu wa kila lugha, wa kila rangi, wa kila taifa, wa kila nchi, Barega, Bashi, Banande, Banyarwanda, Bakusu, Basijui, Bafupi, ayaya, akatununua sote. Geukia aliye pembeni, mwambie wewe ndio baba, mwambie wewe ndio mama, mwambie wewe ndio kaka, umwambie wewe ndio dada yangu, mwambie wale wenye wako nje siwajui, mwambie wewe ndio mimi najua, wewe ndio tulishakuwa nawe damu moja. Mwambie usikuwe na milima, mwambie nikumbuke, sasa Mungu atakukumbuka. Mwambie mbingu njoo kwetu, mwambie Ngweshe haiko njoo kwetu, mwambie Kaziba haiko njoo kwetu, mwambie Buhingi haiko kwetu, mwambie kwetu ni mbinguni, mwambie kwetu ni mbinguni, mwambie hapa ni atante, hapa ni mangojeo, tuko tunangoja kwenda kwetu. Oh, nampenda Yesu. Tu cha tatu, ametufanya kuwa ufalme wa Mungu, domaine privé. Yu Mwira, nous sommes déjà cadastrés. Akatufanya ufalme wa Mungu, akatufanya makuhani wa Mungu. Maana yake tuko domaine yake na tutashindwa tunatumika mkurwa yake. Ndio maana mnaanza na wapagani wakigonjwa, wanajua wao Mungu hawezi kuwasikia, wanatutafuta sisi kwa sababu sisi ni makuhani wa Mungu. Wamanyire kuwetu babura bwa Mungu. So birumeri baba bazimu barajema padri wao pardon, wanajua haweze ile, wanatutafuta sisi kwa sababu wanajua kwa ufufuo tumefanyika ufalme wa Baba. Uzinifu watoke amo, buchawi watoke amo, bulevi watoke amo, maana muko mali ya Baba, ufalme ya Mungu. Mwache Mungu awatawale. Hii verbe inaweza eleweka kweli, na haiwezi eleweka kwa Mungu. Nayo ni gani? Kama Mungu angechoka sana, toka Rwanda anachoka, inafaa jiulize sijui iko wapi, ajue njoo tele yangu ile kwa mimi napumzikiaka, nikilala pale sipatake bisanya. Unajua bisanya ni hehe, nisisikiake tolo tolo. Mwache Mungu Na Mungu anatusikia. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Domaine privé. Ndio maana hakuna wa kutununua tena. Tuko na SI. Numéro cadastral. Tuko na folio. Numéro ya titre foncier. Ni tuko na numéro ya urbanisme. Tuko na maborne. Mapepo sasa zinakuya kule ziko zinacheza. Sasa zinafika kuborne yetu zinakuwa stope. Sababu zinajua hii ni domaine ya Mungu. Siwezi ikanyaga amo. Ni domaine privé. Geukia aliye perume, acha kujidharau. Uwezo ya ufufuo imenitengeneza. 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 Imeza. Ndio maana tunaendaga tunafanya wenye mapapa yetu hawakufanyaka. Na tunafanyaka wenye grand frère hawakufanya. Ndio walitutangulia hawakufanyaka. Basi nao ni domaine ya Mungu. Juu hapo ni domaine, kila mtu anakuyaga na nakata hapo demetre. Wa kushoto anaruka mpaka anabeba metre 2. Wa kumi anabeba 2. Wa chini anabeba 2. Wa huko anabeba 2. Atakuwa jiretrouver nyumba ilishabakia haina nini? Haina njia. Mais sisi tuko cadastre. Kama hamuelewe kulwe. Ninaweza sema ya mwisho kisha niwaombe. Haleluya. Uliza aliye pembeni hawezi bebea pale. Muulize hawezi patia mwalimu naye sasa changizo ya kuhubiri. Hawezi bebea sasa pale. Baba Nuru anasema sisi yasema ya ine. Ya ine. Haleluya. Ametufanya watawala, warithi wenye kurithi nchi na wanarithi mbingu pia. Haleluya. Sisi ametufanya watawala. Mimi nawasihi kwa huruma za Kristo, mtoke na mashaka, mjiamini kama ninyi ni watu tofauti. Kwenye mnakanyaga mnasema hapa ni kwangu. Mnanyuza tu damu ya Yesu, mnasema hapa ni kwangu. Oh, hapa usisema mashinji, mashinji ni ya watu ya Ijwi, mashinji ni ya Bahavu, Bahavu ndenge nini? Sasa unaingia mashinji unamwaga damu, unasema mashinji mimi nakutawala. Mimi ni mrithi. Kuna neno linatusindikiza, watabarikiwa mjini, watabarikiwa mashambani. Ahaba hayeza, wewe wana hayeza. Okwibuye wana yeza okwibuye. Sababu sisi ni warithi. Ninyi hamwezi nielewa. Mtaelewa urithi wetu. Pastor Gasari, siku tutaenda mbinguni ndio mtaelewa urithi wetu. Biblia inasema sasa tutachomokaka tu, parapanda inalia, tunachomoka. Badonere, bajoyeux, ba ministre. Niko naona ndoa leo zinafanya ku ministre wenye havale asende ku ministre. Kama ni ba ministre wa maafere gani? Akose maafere ni dist na maafere compliqué. Si ba ministre yetu ni ba malaika. Wote watakuwa simama, maana ufufuo wa Yesu imetufanya bora kuliko malaika. Mtu haelewi. Sisi ni bora kuliko. Haleluya. Yo, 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 yo. Sisi ni bora kuliko malaika. Siku ile tutakapokanyaga katika mbingu ya Baba, malaika watauliza, hawa nao wanatoka wapi? Yesu atasema, hawa ndio waliofua mavazi yao katika damu ya Mwana Kondoo. Atatoa kitambaa, anapanguza, anapanguza machozi, anapanguza kwa mkono wake, anapanguza, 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 anasema ingieni katika raha aliyowapa Baba. Msimame tuombe Mungu. Maombi yangu juu yenu leo iko katika Yohana wa 3 sura 1 mstari wake wa 2. Ni projekte na kisha niwaombee. Wazee mje madhabahuni tufanye huduma.
Yohana wa 3 sura ni 1 mstari wa 2. Haleluya. Msome nyote kwa sauti. Some katika jina la Yesu. Mpenzi, twende.
Je,
Hapana, someni kwa sauti. Tusome katika jina la Yesu.
kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Hapana. Yohana wa 3 sura ni 1 aya ya 2.
Mpenzi,
Sawa, tusome katika jina la Yesu.
mpenzi, naomba ufanyikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Watu wawili geukieni. Shika ndugu yako mkono. Mimi nitasoma nafasi yenu, ninyi muweke mikono yenu chini. Mnaenea. Haleluya. Mimi nasema haleluya.
Amen.
Mwambie hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe.
Mpenzi, naomba ufanikiwe.
Mimi ndio niko nasoma nafasi yenu, macho yenu isiangalie ubao. Macho yako iangalie ule ndugu. Uko unamsindikiza na uwezo ya Pasaka leo. Unamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa umwambie hivi, ndugu, hivi ulibarikiwa leo kwa maneno, hivi roho yako imebarikiwa. Ninakuombea na mwili wako ufanikiwe, mfuko wako ufanikiwe. Hivi ulijazwa roho leo, na ndivyo ujazwe mafanikio. Hivi ulibarikiwa kiroho leo, na ndivyo ufanikiwe. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, katika ule uwezo ulionipa, katika ile mamlaka uliotupa na watumishi wako, tunasimama madhabahuni pako leo, tunatangaza uwezo ya Pasaka, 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 uwezo ya Pasaka. Naalika uwezo ya Pasaka, naalika nguvu zilizokufufua, naalika mamlaka iliyokufufua, naalika ile nguvu zilizokutoa kaburini, zisindikize huyu baba, zisindikize huyu mama, zitembee na kanisa la Nayoti, zitembee na watumishi wako, zitembee na hii madhabahu, zitembee na mgeni aliyeingia. Uwezo wa Pasaka, uwezo ya ufufuo, uwezo ya ufufuo, uwezo ya ufufuo. Tarehe ya leo ninaomba hawa wana wako wafanikiwe. Hivi walibarikiwa roho leo, na miili yao ibarikiwe, na maisha yao ibarikiwe, uzao yao ibarikiwe, neema hii wasindikize. Uwezo ya Pasaka iwazalishe leo, uwezo ya Pasaka iwazalishe, uwezo ya Pasaka iwazalishe, uwezo ya Pasaka iwainue, uwezo ya Pasaka iwafanikishe, uwezo ya baraka iwabariki, uwezo ya ufufuo ule itembee na ninyi leo, itembee na ninyi leo, itembee na ninyi leo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 Yesu tukuzwe, Yesu himidiwe. Kama vile roho zao zilivyofanikiwa, hivi ndivyo na miili yao ifanikiwe. Umaskini leo tunafukuza, tunaisikizisha harufu ya damu ya Yesu, tunaisikizisha uwezo ya ufungulifu wa Golgotha. Leo Yesu, miili yao ipone, magonjwa yatoke, magonjwa itoke, utasa itoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza miujiza, miujiza na ishara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, barikiwa Jehova, uwezo ya Goligota, uwezo iliyokutoa kaburini, uwezo ile iliyokufungua milango ya kuzimu ifunguke leo. Mipaka yote waliowekewa wavuke mipaka leo, wavuke mipaka leo, wavuke mipaka. Ninyi nyote mnaelekea huku. Inua tu mkono yako ya kuume, elekezee madhabahu. Tunamwambia Baba, hii ni Pasaka ya mwisho tutasherekea hapa. Tuombe vile kwa imani. Tumwambie Baba, uwezo ya Pasaka ituondoe hapa, itufungue hapa. Mbona mtu haitiki? Itufungue. Omba sasa nisikie. Baba uliyefumba mbingu na nchi, Baba uliyefufua Yesu, ule uwezo ulimtosha Yesu mkaburi, sio yenye utumie juu ya hii madhabahu. Hii ni Pasaka ya mwisho tutasherekea hapa. Lazima Pasaka ya mwaka mwingine au umetubeba kwetu. Ukitaka hata leo inaweza kuwa Jumapili. Haleluya. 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 Oh, haleluya Yesu. Oh, haleluya Yesu. Oh, haleluya Yesu. Oh, haleluya Jehova. Oh, haleluya Elohim. Oh, haleluya Jehova. Amen. Kila mtu kuyachukua envelope hapa. Utairudisha Dimanche, tunataka tulipe loyer. Na tumwambie Mungu hii. Na tumwambie Mungu hii njoo ya mwisho tutalipa. Kila mtu aweke mali humu na ambie Mungu hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Oh, haleluya. Lazima uwezo ya Pasaka itupeleke kwetu. Mchukue hii envelope na roho ya imani, hapana na manunguniko. Weka sadaka zako mule na usindikize na neno. Na unamwambia Baba, zenye ndatoa za kufuata hii ni za kujenga kwetu. Usitie faranga mwa hii envelope na useme vile. Ninawasihi munisikie kama kuhani wa Baba. Usiweke faranga mwa hii envelope. Iwe ni 1000 francs utaweka, iwe ni 10,000 francs, iwe ni $100, iwe ni $10. Sasa utaiweka na unasema wenjo wa mwisho nitaweka humu kulipa loyer yenye ndatoa ya kukufuata. Unamwambia Mungu ni ya kununua kwetu. Usiketi bado tutaziombea na baadaye tunaenda nyumbani. Ibada ilishaisha, hamjui? Mtachukua. Usizimalize na siyachukua zangu. Au na mimi nibakiane yangu na yako. Na mimi tunabakiana hizi moja. Nakamata ya. Ushaweka pale. Usiweke baba. Weka wimbo pale. Zingine ziko pale. Hata watoto wabebe, hata tiamo safra, hata tiamo de safra. Nisihangaike. Ni fimbo ya Musa itagawanya bahari.
Haleluya, singepata njiwa wala
Tunafanya wimbo ya kumaliza ibada. Tuko tunaenda maliza ibada. Gombe.
Nini sasa?
Yesu, ukajitoa kwa ajili ya mayote, mimi singepata
Inua mikono tusifu twende nyumbani.
Ng'ombe lakini Yesu
Wewe
sadaka kwa ajili yangu, kwa ajili yangu wewe kajitoa, ukajitoa kamilifu kwa ajili
Ambia seki alete envelope zingine.
Bwana wangu, mimi ni nani hata wewe
Ukawitili.
ukatoa maisha yako kwa ajili ya Bwana, ukatoa kwa ajili
Mvumilie, mtazipata mbakie tu pale. Hata ukawitili.
ukautoa maisha yako
Singepata. Singepata. Mimi. Haleluya Yesu. Ninasikia kama kuko mgonjwa mwatapona hapa leo. Ninyi kupokea mabahasha msitoke, mvumilie tu. Niko nasikia sasa kuna mtu atapona hapa. Haleluya. Nasikia sasa kuna mtu Mungu anataka amponye hapa. Wagonjwa mje hapa. Nasikia sasa kuna mtu Mungu anataka kuponya hapa leo. Hana uwezo ya kufanya maoperasio sasa kabisa. Haleluya Yesu. Teso lako. Ameteseka ili mpone. Haleluya. Haleluya Yesu.
Wapone katika jina la Yesu. Wapone, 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 wapone.
Maana alipigwa kwa ajili yako wakati ili
Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji.
kwa jina la Yesu. Kweli alitoa
Wapone, pona katika jina la Yesu. Pona,
Baba
pona katika Yesu. Pona, pona leo, pona katika Yesu.
tuna Baba Baba
Pokea neema ya uponyaji, pokea neema ya uponyaji. Pona, pona,
kusudi aishi
pona. Tarehe ya leo tunatangaza uponyaji, tunatangaza miujiza na ishara iwaguse wale wote wanaosimama mbele yako.
Magonjwa tunayakataa, magonjwa tunayafukuza kwa sababu ulipigwa ili watoto wako wapone.
Asante Yesu, amen.
Haleluya. Amen.
Tunataka fanya maombi ya kumaliza. Anza gawanya bahasha kwa wale hawakupata. Bwana wangu, haleluya, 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 haleluya. Tusimame tumalize ibada. Nyanyua hiyo envelope tuibariki, na wazee wanabariki sadaka zetu pia. Nyanyua hiyo bahasha yako. Kama ni 1000 francs weka, $100 weka, 200,000. Tupate loa yeye itatusivire mpaka pale itatutayarisha kwenda kwetu. Kila mtu sasa utaweka mali mule, ambia Mungu isindikize na neno ya imani. Unasema hii mimi naweka umu njo ya mwisho ya kulipa loa yenye ndalipa ya kesho ni ya kufanya nini? Ni ya kujenga kwetu. Tulibere hii nyumba ifanye kazi zingine, hapana ya kanisa. Twende tufanyie kazi zetu kwetu na iendeleshe kazi zetu alijengea. Kuna mtu wa imani hapa mwenye anaelewa. Tuombe kwa imani shibote. Pastor Gasali, niletee na mimi zangu. Mushi yako iko wapi? Nisitaombea wengine na mimi sina yangu. Nipatie yangu na ya mamangu Sofia. Ninajua watoto yangu wote walishachukua pamoja na bibi yangu. Lakini ningali na watoto wawili nyumbani hawakufika. Nipatie zingine mbili. Sababu ndachukua za bakwangu wote. Kuna mwenye anasikia angechukulia ya mtoto wake au ya ndugu yake, anaweza kuichukua. Chukua hizi zangu mama Nyabade. Nilishabeba baraka dule. Naona kwa mama dule ngapi nikupatie? Ingine moja. Patie ingine moja basi. Sek, zilishaisha utaleta zingine. Mimi sina. Na Gasali hana na mnene hana. Se mnene mushi. Na ulisha kwa mnene. Dogo wenye ulisha kunenepa. Haleluya.
Amena.
Baba uliyeumba mbingu na nchi,
Kwa jina la Yesu.
hizi envelope tunazinyanyua mbele.
Miguu yetu. Hii ni alama ya kuondoka, ewe Baba, ni alama ya kuondoka Jehova. Hii mali tutaweka humu njoo ya mwisho ya loae yetu tuleta Baba, sasa ni ya makao ya kwetu. Bariki kila mtu anapoondoka hapa, apate la kuweka ndani ya hii envelope. Vile zote zimeenda Baba, na ni vile zirudie zote. Bariki hizi sadaka zilitolewa, bariki wote waliotoa. Neema ya Yesu, pendo la Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na ninyi.
Amen.
Amen.
Kwa damu nafunguliwa, kwa damu
Dimanche tunarudisha. Tangia kesho siku ya kwanza wa mwisho anarudisha dimanche. Tangu lundi kesho dimanche tunarudisha mwisho.